Kitu hapa Dar es Salaam, hapa duniani, hapa mikoani, hapa duniani tunakutana tukiwa tumevaa suti, tukiwa tumevaa mawigi, tukiwa tumevaa cheni za dhahabu, tukiwa tunaendesha magari, lakini nobody know the background. Kuna mtu anayejua background ya kwako? Wapo watu hapa ambao mmezaliwa hamjui kuita mama. Mama alipelekwa mochwari, wewe ukaenda kwenye mikono ya manesi. Kwenye kinywa chako haujawahi kutamka mama. Wapo watu ambao wamesoma na chenchi za mageneza ya wazazi wao. Baba alikufa, jeneza likanunuliwa, chenchi iliyobakia ukalipiwa form 1, ukaenda chuo kikuu mwaka wa kwanza. Wapo watu wa namna hiyo. Mungu atawaangalia daima, hatawaacha, hatawaacha, hatawaacha. Nina mwanangu mmoja nimemsomesha mpaka degree ya pili chuo kikuu cha Dar es Salaam. Amesoma master's degree ya kemia na sayansi. Anaitwa Jafet. Baba yeye anatokea Karagwe. Na mzazi baba yao alikufa akiwa mtoto wa darasa la 3. Mama yake akajitahidi na maisha mpaka alipofika darasa la 7. Mama akashindwa kwa sababu ya hali mbaya ya maisha. Asubuhi walipoamka wakamkuta mama yao amejitundika hapo nje, amekufa. Alipofika ofisini nikiwa mchungaji wa Kariakoo anaomba kumsomesha, akaniambia, ninakuona wewe kama tumaini langu, lakini macho yangu yanaangalia makaburi ya baba na mama yangu ambayo sasa yana ukungu kule Bukoba, Karagwe. Na ninakuangalia, nikikuangalia ninaona kamba na mama yangu akiwa amening'inizwa kwa sababu ameshindwa maisha. The only hope I have in my life is you. Mchungaji, nisaidie. Nisaidie nisome. Sijui kumuita baba. Sijawahi kumuita mtu baba hapa duniani. Sijui kumuita mama hapa duniani. Sina msamiati huo. Nipeleke shule. Nikampeleka shule. Amemaliza master's degree. Amefaulu kwa ufaulu wa 4.8 chuo kikuu cha Dar es Salaam. Niliondoka naye Marekani, nimemwacha akiwa ana apply PhD huko Marekani. Tulipokuwa Massachusetts nikamtangaza kumtambulisha. Wale watu wa Massachusetts wote wakapiga vigelegele wakisema Harvard, Harvard. Mimi nilikuwa Massachusetts huko Boston, sikujua kama Harvard University iko hapo. Walipopiga kelele kanisa zima, baadaye nikawauliza mbona mnaitaja Harvard? Akasema ni jirani yetu hapo. Nikaondoka na mimi kupitia yule mtoto nikajikuta nimeenda chuo kikuu cha Harvard. Oh my God, oh my God, oh my God. Sasa mtu wa namna hiyo, mwenye machozi ya namna hiyo, ukija kumkuta ofisini ana suti, ukajaribu kumnyoshea kidole, wewe utayeyuka, utaisha, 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 utaisha. Wapo watu hawajui kusema baba. Wapo watu hawajui kusema mama.